Lako. Ni nani kama wewe? Wewe ni Mungu mkuu. Wewe ni Mungu huna mwanzo wala mwisho. Katika jina la Yesu twaliabudu jina lako. Asante kwa nafasi hii ambayo umetupa kuingia nyumbani mwako, ili Bwana kutafuta uso wako. Bwana, wanaokutafuta wanakuona katika jina la Yesu. Asante kwa kutupa shauku katika jina la Yesu. Bwana, twaomba neema yako ili tuendelee katika hali ya kukuogopa, hali ya kukutafuta katika jina la Yesu. Twatangaza asubuhi ya leo mapenzi yako Bwana yatendeke juu yetu, yatendeke juu ya kanisa, yatendeke juu ya taifa, yatendeke juu ya jamii zetu katika jina la Yesu.
Yes, Lord. Amen. Oh, yes. Amen. In Jesus' name.
Na mipango yote ya shetani ndiyo twakataa katika jina la Yesu.
Oh, yes. Amen. The name of Jesus.
Roho Mtakatifu, chukua nafasi yako.
Hallelujah. Yes, Lord.
Roho wa Mungu, tetea watumishi wako katika jina la Yesu.
Amen. Oh, yes. In Jesus' name.
Asante maana Bwana umesikia maombi yetu katika jina la Yesu.
Amen. Oh, yes.
Magonjwa haina nafasi, mikosi haina nafasi, kila mashambulizi ya adui twatangaza haina nafasi katika maisha yetu na jamii zetu katika jina la Yesu.
Oh, yes. In the name of Jesus. Hallelujah. In Jesus' name.
Pokea sifa na heshima, utukufu na nguvu zote katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na zote tuseme amen. Let us celebrate Jesus.
Yes, hallelujah, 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 hallelujah.
Pigia Bwana makofi mazuri.
Amen. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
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 Hallelujah, hallelujah. Thank you, Jesus. We worship you.
Amen.
We worship you. Sasa tunaanza rasmi ibada yetu katika jina la Yesu Kristo. Hallelujah. Tunaendelea kumwabudu Bwana maana yeye ni mwaminifu, fadhili zake ni za milele. Hallelujah.
Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah. Yes, Jesus.
Yes, I worship your name, Lord.
We give you praise.
You, Lord. We praise you, Lord. Haya, piga makofi kwa Yesu.
Praise team, Mungu awabarikini sana katika jina la Yesu Kristo, awatende mema na akaweza kuwalinda katika jina la Yesu. Tunaweza keti kwa sababu ni vizuri tunapoenda katika ibada yetu ambayo ni live katika jina la Yesu Kristo. Ninakusalimia sana mpendwa katika jina la Yesu Kristo, huku nikichukua nafasi hii kukukaribisha rasmi katika ibada yetu ambayo ni ya tarehe 21 katika mwezi wa 6 mwaka huu wa 2020. Welcome so much in the mighty name of the Lord Jesus. Atukuzwe Bwana Yesu. Nina shukrani kwa Mungu kwa sababu ya neema yake ambayo ametupatia, ametuwezesha, ametupatia nafasi kama ya leo katika jina la Yesu Kristo. Hii ni baraka kubwa na ya ajabu katika jina la Yesu. Ninakukaribisha sana wewe unayenitazama mtandaoni, wewe unanitazama ukiwa kwako nyumbani. Mungu akubariki sana. Karibu sana katika ibada hii. Wewe unayenifuatiliza ukiwa katika our surroundings, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unanitazama moja kwa moja ukiwa katika kanisa la Yerusalemu, karibu sana katika jina la Yesu Kristo. Jina langu ni Reverend Godfrey ambaye ni mchungaji kiongozi katika kanisa la Full Gospel Churches of Kenya, Elementaita Parish, nikiwa live katika kanisa letu la Jerusalem. Karibu sana mpendwa katika jina la Yesu Kristo. Pamoja na hivyo, ninataka nikushukuru wewe ambaye umekuwa ukitufuatiliza katika mahubiri yetu na katika mafundisho yetu ya kila Jumapili. Mungu akubarikie sana katika jina la Yesu Kristo. Tunajua ya kwamba wewe ni wa baraka sana, hata kuweza kupata neno la Mungu, it's a great opportunity and a great blessing unto us. Mungu akubariki sana. Pamoja na hivyo, asante kwa sababu yako wewe ambaye umekuwa ukishare the message kutoka kwa simu yako unaishare ili hata marafiki wako wanaweza kutufuatilia pia na waweze kuona habari hii njema. Mungu akubariki sana unapoendelea kufanya kazi ile. May God bless you so much in the mighty name of the Lord Jesus. Asante. So bila kupoteza muda sana, ninataka sasa nizungumze jambo lingine. Leo ninakumbuka ya kwamba kwa sababu tangia asubuhi na mapema sana nimekuwa nikipokea nyaraka, nimekuwa nikipokea SMSs za kuniwishia Happy Father's Day. Siwezi sahau wewe unayenitazama na wewe unayenisikiliza, wewe ambaye ni baba, I wish you a happy Father's Day. Amen. Wewe ni wa maana sana katika kanisa, wewe ni wa maana sana katika nchi yetu ya Kenya, wewe ni wa maana sana katika boma, katika familia. So happy Father's Day and may God bless you in the name of Jesus. Ninaomba sasa tuingie katika neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Hosea. Kitabu ni cha Hosea. Hosea, it is just immediately after the book of Daniel, the major prophets. Tunaingia katika the first minor prophets ambaye ndiye Hosea, na tunasoma mlango wake ni wa kwanza, na nitasoma aya yake ya 4 na pia nitasoma aya zingine, lakini kwanza nianze aya yake ya kwanza na ya pili. Hosea mlango wake wa kwanza, nisome aya yake ya kwanza, ya pili, kisha baadaye nitarukaruka zingine kama ya 4, nitakimbia nitaenda pia aya yake ya 6, tutaangalia aya yake ya 8, tutaruka pia tutaingia katika mlango wa pili, mahala ambapo nitagusia aya yake ya 14 na 15 na hatimaye 23. So nimesema kwenye kitabu cha Hosea mlango wake wa kwanza, na tutasoma kuanzia aya yake ya kwanza, tuteremke kidogo kwa sababu ni vizuri. Maandiko yanasema hivi: hili ndilo neno la Bwana lililomjia Hosea mwana wa Beeri siku za Uzia na Yothamu na Ahazi na Siku za Yeroboamu mwana wa Yoashi mfalme wa Israeli, Bwana akaanzia aliponena kwa kinywa cha Hosea. Bwana alimwambia Hosea, enenda ukatwae mke wa uzinzi na watoto wa uzinzi, kwa maana nchi hii inafanya uzinzi mwingi kwa kumficha Bwana. Neno hili ambalo ninasikia ndani yangu ya kwamba Mungu anataka tuweze kuweza kugawana siku ya leo ni neno ambalo ninajua ya kwamba unalijua sana, unalifahamu mwafaka, na sio mara yako ya kwanza kuweza kulisikia, lakini nashukuru Mungu kwa sababu ya neno lake huwa jipya siku baada ya nyingine. It is new each day. Na hata leo nina uhakika ya kwamba neno hili litakuwa mpya kwako na Mungu ataliweza kuliingiza jinsi apendavyo katika maisha yako katika jina la Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba mtumishi wa Mungu ambaye ni Hosea akaitwa na Mungu. Yeye alikuwa mtu tu wa kawaida, lakini Mungu akaweza kumuita na mara akamfanya akaweza kuwa nabii, na tumeweza kupata Bwana Yesu. Maandiko yanasema namna hii katika aya yake ya 4, hata wakajaliwa na mtoto, wakajaliwa na mtoto, lakini hii was symbolic. Jambo hili lilikuwa tu mfano wa kuonyesha jinsi Mungu alivyokuwa anakaa wakiwa pamoja na wana wa Israeli, vile alivyowakomboa wana wa Israeli, vile alivyowaleta kama wake zake, vile alivyowaleta karibu naye. Atukuzwe Bwana Yesu. Vile mambo yalivyokuwa mazuri, vile mambo alivyowapangia katika maisha yao, lakini mara mambo yakaanza kuharibika kwa sababu wana wa Israeli hawakumsikia, wakaweza kujitwalia miungu mingine. Mungu akakasirika. Maandiko yanasema hivi, wakapata mtoto wa kwanza. Aya yake ya 4 inasema Bwana akamwambia okay, hii ni baada ya Gomeri kupata mtoto wa kwanza. Bwana akamwambia, mwite jina lake Yezreeli, maana bado kitambo kidogo nitaipatiliza nyumba ya Yehu damu ya Yezreeli. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wa kwanza anaitwa Yezreeli. Inapotafsiri kwa lugha ya Kiingereza inasema namna hii. Verse 4. And the Lord said to him, call his name Jezreel, for yet a little while, and I will avenge the blood of Jezreel on the house of Jehu, and I will bring to an end the kingdom of the house of Israel. Atukuzwe Bwana Yesu. Maandiko yanasema ya kwamba nitawaletea punishment. Imagine mtoto ameitwa wa kwanza, na vile sisi tunapenda kuwaita watoto majina mazuri majina matamu matamu. Hata ukikuja kwangu ni kwamba vile wazazi wangu kulingana na mila zetu na desturi, vile wazazi wangu wanavyoitwa, mimi niliweza kubadilisha watoto majina yale, nikawaelekeza, nikawaingiza katika majina mazuri ambayo ninahisikia ya kwamba yako na baraka ndani yake. Atukuzwe Bwana Yesu. Kwa nini? Kwa sababu jina pia huleta jambo. Huyu mtoto wa kwanza anaambiwa ya kwamba ni kwa muda tu kidogo, kisha baadaye nitaadhibu kikosi hiki. Atukuzwe Bwana Yesu. Hebu tazama jambo hilo, ni jambo la kuhuzunisha, ni jambo mbaya. Atukuzwe Bwana Yesu. Lakini ni kwa nini hili linatokea? Ni kwa sababu hawa wamekataa kusikia mausia ya Mungu. Jambo la pili, baada ya huyo mtoto kukua kidogo, wakapata mtoto wa pili. Aya yake ya 6 maandiko yanasema hivi. Akachukua mimba tena, akazaa mtoto mwanamke. Bwana akamwambia, mwite jina lake Lo-Ruhama, kwa maana sitairehemu nyumba ya Israeli tena. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama jambo hili. Mungu tena amekasirika, mtoto mwingine amekwisha zaliwa. Na ni jambo gani linaloonekana? Maandiko yanasema namna hii ya kwamba mtoto wa pili ataitwa sitawarehemu tena. Imagine Mungu amekasirika mpaka anawaita watoto majina ya kwamba sitawarehemu. Mtoto wa tatu akazaliwa, aya yake ya 9 inasema Bwana akasema, muite jina lake Lo-Ami, kwa maana ninyi si watu wangu, wala mimi sitakuwa Mungu wenu. Tazama vile Mungu anavyosema. Mtoto wa tatu anasema, anamuita hivi ya kwamba you are no longer my people. Yaani nimewakataa kwa sababu ya tabia zenu mbaya, nimewakataa kwa sababu ya jinsi mnavyotembea, kwa sababu ya kujitafutia miungu ya kigeni, kwa sababu ya kutembea katika njia za kale, kwa sababu ya kutembea katika dhambi, mimi nimewakataa. Oh my. Lakini ninapendezwa na jambo hili. Mungu wetu ni Mungu mwema. Atukuzwe Bwana Yesu. Our God is ever loving. Mungu wetu ni Mungu anayetuwaza. Mungu wetu ni Mungu ambaye anatupenda. Tunaposoma kwenye kitabu cha Mika mlango wake wa 7 ukianzia aya yake ya 18 na 19, na hiyo ni tamu, ninaona pia nitaisoma. Nimesema kwenye kitabu cha Mika. Kwenye kitabu cha Mika, Mika iko hapo mbele, haiko mbali sana. Mlango wake wa 7 aya yake ya 18 na 19 Inasema maneno haya: ni nani aliye kama Mungu, mwenye kusamehe uovu? Amen. Atukuzwe Bwana Yesu. Hebu tazama vile maandiko yanavyosema, ni nani aliye kama Mungu kama wewe, mwenye kusamehe uovu na kuliachilia kosa la watu wa urithi wake waliosalia. Amen. Hashiki hasira yake hata milele. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wakati wa Hosea alikuwa amekasirika, alikuwa amesema nyinyi si watu wangu, alikuwa amesema hamtaitwa, hamtaitanishwa na mimi tena. Ninapendezwa sana kwa sababu Mungu wetu hakawii katika hasira, hasira zake hupungua, bado anatuonyesha upendo. Atukuzwe Bwana Yesu. Mlango wake wa pili aya yake ya 14 inasema hivi, wa mlango wa kitabu cha Hosea, Hosea 2 aya yake ya 14 na 15 inasema namna hii: kwa hiyo angalia, mimi nitamshawishi na kumleta nyikani na kusema naye maneno ya kumtuliza moyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tazama the symbolic ama mfano ambao Mungu anatoa kwa wana wa Israeli. Anawaambia hivi, hata kama Gomeri alikuwa mbaya, ambaye alikuwa ni mke wa Hosea, hata kama alikuwa ni mtu ambaye hangependeka, Mungu anasema kwa wana wa Israeli atawanenea kwa maneno mazuri, atawaongoza mpaka nyikani. Atukuzwe Bwana Yesu. Mahala pale anasema nitanena naye maneno ya kumtuliza moyo. 15, nami nitampa mashamba yake ya mizabibu toka huko, na bonde la Akori kuwa mlango wa matumaini. Atukuzwe Bwana Yesu. Ninapotazama neno hili ambalo ni Akori, linamaanisha bonde ambalo lilikuwa ni la shida, bonde ambalo lilikuwa ni la matatizo. Atukuzwe Bwana Yesu. It is a valley of destruction, mahala ambapo kulikuwa na kifo, lakini maandiko yanasema ya kwamba katika sehemu ile Mungu anaweza kuleta matumaini. Atukuzwe Bwana Yesu. Kile tu Mungu anachohitaji ni watu waweze kumrejelea, ni taifa liweze kurejelea kwake, wazee turejelee kwa Mungu, akina mama tukarudi kwa Mungu, vijana sote turudi kwa Mungu. Maandiko yanasema ya kwamba nami nitampa mashamba yake ya mizabibu toka huko. Hata kama umekuwa mbaya namna gani, Mungu anakupatia chance. Atukuzwe Bwana Yesu. Mungu anakupatia nafasi uweze kurejelea kwake, uweze kukaa kulingana na mapenzi yake, uweze kumrejelea kwa sababu yeye ni Mungu mwenye huruma. Maandiko yamesema ya kwamba hakai katika hasira siku zote. Yeye, he does not dwell in anger forever. Yeye ni Mungu anayesamehe katika jina la Yesu Kristo. Praise the name of the living God. Je, ni mambo gani unayopitia mpendwa? Unajua Mungu anaweza kutumia jambo lolote, na pamoja na hivyo anaweza kutumia mambo mazuri, anaweza hata kutumia mambo mabaya ili aweze kukurejesha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Anaweza hata kuleta vita, anaweza hata kuleta vifo, anaweza leta magonjwa ili aweze kukurejesha kwake. Bwana Yesu asifiwe. Ni mambo gani unayopitia mpendwa? Wewe unayenisikiliza, wewe unayenitazama, wewe ambaye uko mahala hapa, ni mambo gani unayopitia? Pengine ni jambo la kukufanya urejelee Mungu. Atukuzwe Bwana Yesu. Na heri tuweze kumrejelea Mungu, tukimrejelea kwa mioyo yetu yote. Maandiko yamesema ya kwamba hata katika bonde hilo ambalo ni la destruction, ambalo ni la kifo, ambalo ni la mauti, Mungu ana uwezo wa kutufanyia matumaini mahala pale katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Aya yake ya 23 inanipendeza. Baada ya watu hawa kurejelea kwa Mungu, Mungu anasema maneno haya, nami nitapanda katika nchi kwa ajili yangu mwenyewe, nami nitamrehemu yeye asiyepewa rehema, nami nitawaambia wale wasiokuwa watu wangu, ninyi Yesu asifiwe. Hebu tazama habari ama injili ambayo ni ya rehema, injili ya mambo mazuri ambayo Mungu ameniwekea, ambayo Mungu amekuwekea, ambayo Mungu ametuwekea kama taifa, ambayo Mungu ametuwekea kama jamii, ambayo Mungu ametuwekea kama kanisa, ya kwamba tukimrejelea kwa mioyo yetu yote, atukuzwe Bwana Yesu, atapanda hata mizabibu kwa sababu yetu, atatupatia hata amani, ataturehemu. Pamoja na hivyo atasema you are my people. Atukuzwe Bwana Yesu. Hebu imagine Mungu akituambia sisi ni watu wake, na ukijua ya kwamba tukiitanishwa na jina lake hakuna kitu kizuri ambacho tunaweza kosa. Atukuzwe Bwana Yesu. Kila kitu kitakuwa karibu nasi. Tunapomuomba anatusikia, tunakuwa na uhusiano mwema na yeye, tunakuwa na breakthrough katika mambo yote, mambo yanakuwa shwari katika jina la Yesu. Lakini hili ni kama tu tutaweza kusikia Mungu, kama tu tutaweza kurejelea kwake. Achana na tabia zako, achana na mambo ambayo umechukua. Unajua wakati kama huu, wakati ambapo hatuenendi katika nyumba za ibada, ambao tunakaa nyumbani na kufuatiliza wachungaji wetu wakituhubiria na wakitutolea mafundisho, wakiendelea kututolea ibada na dhabihu mbele za Mungu. Watu wanaweza kurudi katika njia zao kwa sababu hakuna mtu ambaye anakuangalia moja kwa moja. Lakini nikwambie, hata kama mimi siko pale, hata kama mchungaji wako hayuko pale, Mungu yuko pamoja nao. Atukuzwe Bwana Yesu. Na maandiko yanasema ya kwamba he is omniscient, yeye anaelewa kila kitu. Atukuzwe Bwana Yesu. Si Mungu atusaidie tunaposonga mbele katika imani, tukaambie Bwana ya kwamba ninahitaji kuwa na uhusiano na wewe. Ukamwambie Bwana ya Yako milele na milele. Kabla sijamaliza, ninataka kutoa nafasi hii kwako wewe ambaye umenisikia na wewe ambaye umenitazama. Ningetaka ukaweza kujipima. Je, uhusiano wako na Mungu uko namna gani? Pengine mambo ambayo unapitia ni kwa sababu umekataa kusikia Mungu. Mungu anakupatia chance. Mungu anakupatia nafasi. Na ili ukaweza kurejesha uhusiano wako na yeye. Siweze kuomba nyuma yangu kama ungetaka kumpokea Kristo. Sema, Bwana Yesu, naja mbele zako. Asante kwa kujitoa. Ninakupenda. Ninaomba kuanzia leo uchukue nafasi ndani yangu, ukanibadilishe niwe kama wewe. O Kristo, nitembee na wewe siku zote za maisha yangu. Ninakuinua, ninakupenda kwa sababu hakuna kama wewe. Asante Kristo, pokea heshima na utukufu. Ninaokoka na kuamini. Amen. Wewe ambaye umeokoka, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu wa Nazareti. Ninaomba unaweza kuniandikia ujumbe mfupi katika my inbox tafadhali, uniambie ya kwamba umeokoka ukiwa pande gani. Nitakufuatilia, tutaomba pamoja nawe katika jina la Yesu Kristo. So Mungu akubariki sana mpendwa, katika jina la Yesu wa Nazareti, akutende mema na akuhekimishe, pamoja na hivyo akulinde mpaka wakati mwingine tutakapopatana. Na sio hivyo tu mpendwa, nina ombi hili mbele za Mungu ya kwamba uendelee kusonga pamoja nasi, endelea kulike, endelea kushare katika jina la Yesu. Wewe ni mtu wa maana sana katika ibada yetu na katika huduma yangu. Mungu akubariki sana mpaka wakati mwingine tutakapopatana tena. Ni Reverend Godfrey ambaye ni mchungaji kiongozi katika Full Gospel Churches of Kenya Elementaita Parish, nikiwa Jerusalem. Mungu akubariki sana. Shalom.